Beki Yanga anusurika panga. Kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi amemwangalia beki wake wa kati Mganda Gift Fred na haraka akawaambia mabosi wa timu hiyo wambakishe baada ya kuvutiwa na kiwango chake. Beki huyo ni kati ya wachezaji waliokuwa wanatajwa kuachwa katika usajili wa dirisha dogo ambao unaendelea kwa wachezaji wa kigeni huku wazao ukifungwa tangu wiki iliyopita. Nyota huyo alisajiliwa na Yanga katika usajili wa msimu huu ambaye tangu ametoa amekosa nafasi ya kudumu katika kikosi cha kwanza baada ya kukutana na ushindani kutoka kwa Bakari Mwamnyeto, Ibrahim Bacca na Dickson Job. Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata ni kuwa Gamondi ametoa mapendekezo ya kumbakisha Gift baada ya kuvutiwa na kiwango chake katika Kombe la Mapinduzi. Mtoa taarifa huyo alisema kocha huyo anaamini beki huyo ni bora, lakini ushindani wa namba ambao amekuta Yanga ndio unampa ugumu wa kuingia katika kikosi cha kwanza. Aliongeza kuwa kocha huyo amepanga kumpa baadhi ya mechi katika mashindano atakayocheza katika msimu huu ikiwemo ya ligi, na nukuu maneno yake: Gift alikuwepo katika mipango ya wachezaji watakaoachwa katika msimu huu ni baada ya kushindwa kuonyesha ushindani na kuingia katika kikosi cha kwanza. Kocha alimpa mtego wa mwisho kwa kumpanga michezo yote ya Kombe la Mapinduzi msimu huu kwa lengo la kuangalia uwezo wake. Beki huyo alimshawishi kocha Gamondi kwa kuonyesha kiwango bora ambacho kimemfanya mbakishe kuendelea kuichezea Yanga katika msimu huu, alisema mtoa taarifa huyo.